Sema nao, sema nao mwanangu.
Habari iliyonifikia hivi punde kutoka kwa mashabiki wa msanii Alikiba Forili, inasemekana kwamba Alikiba Forili naye pia ana sifa za kijinga, na mashabiki zake wamejaribu kunidodokezea baadhi ya sifa zake kuu mbili za kijinga. Nitakwenda kuzitaja kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza, inaonekana Alikiba hapendi kudeti na wanawake wa nchini kwake, nikimaanisha kwamba wanawake wa TZ, bali ukimbilia kudeti na wanawake wa nchi jirani, yani Kenya. Swali linakuja, je, wanawake wa 255 wana kasoro gani?
Kwa sababu kashajua sisi tunapenda hela. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi akachagua wanawake wa nje, kwa sababu wanawake wa nje kidogo wana tonyo. Kwa hiyo sisi wa Tanzania na sisi tunatafuta pesa.
Alikiba, acha binafsi, acha sifa za kijinga. Sifa ya pili, inasemekana kwamba Alikiba kila akianzisha lebo yake ya music basi huwa haidumu mwaka, bali huishia kudumu miezi miwili au wiki bila sababu yoyote ile ya msingi. Swali linakuja, je, Alikiba, kama unakuwa hauna uwezo wa kuanzisha lebo, unafungua ya nini? Acha sifa za kijinga. Sifa ya tatu, inasemekana kwamba Alikiba ndo msanii pekee Tanzania anayeongoza kuwa na watoto wengi. Je, ni kweli? Mimi nayo tujui. Lakini swali linakuja, je, Alikiba kama ni msaulifu, kwa nini unazaazaa ovyo? Acha sifa za kijinga. Ila kumbuka, Alikiba ndo msanii pekee Tanzania anayejaribu kuilinda brandi yake mpaka sasa. Kama ni rahisi, jaribu kufanya na wewe. Limeisha hilo. Endelea kubaki hapo hapo, usibandue macho yako wala kubandua kalio lako. Endelea kubaki hapo hapo ulipokaa. Nina surprise kutoka kwa shabiki wa mziki Tanzania, na huyu kwa upande wa Alikiba atajaribu kutoa sifa zake nzuri za Alikiba. Asante.
Mimi naitwa Sami. Leo nataka niongee sifa za Alikiba. Alikiba ni mvulana fulani hivi handsome, ana sauti nzuri, pia ni mvulana anayependa kucheza mpira na anajua kucheza mpira, so ni mvulana anayevutia sana.
Limeisha hilo.
Limeisha hilo.